Siku ya leo nimewaita wasanii wenzangu wadogo hapa Mafia wawe pamoja na mie katika maadhimisho haya ya mwaka mmoja wa usanii au mwaka mmoja wa kimbunga cha Hidaya. Tarehe 4 mwezi Mai 2025 nimeamua da Hidaya wasanii kuwapa tano. Yani leo ndo nimeamua leo. Yani asiseme mtu kusema yule kiusanii ni mkee fulani. Yani hiyo nalikataa mbele ya vyombo vya habari. Lakini kadri nilivyomshirikisha wewe mwenzangu anasema yani basi ukiona umepata mtu wa kukuwekezea mimi na wewe fantashilon. Madhali nishalitilia uzu bado kulingia katika ibada tu. Lishindikana lo leo wanangu, lishindikana lo leo wanangu, kesho linawezekana wanangu, hakuna kubwa kwa Mungu. Mali za ulisi wenzenu twatoa nalo, ni bora ninywe pombe nikeshe kwenye kigodoro.
Bwana, huyu ni Anti Hidaya. Tunaelekea katika jambo letu leo tarehe 4 mwezi wa 5. Tusipoteze muda, moja kwa moja tuzame ndani. Leo mpenzi mtazamaji, leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 5 na kama tunavyojua katika kisiwa chetu cha Mafia, mwaka uliopita tarehe kama ya leo kulikuwa na tukio ambalo ni kimbunga cha Hidaya, na leo ni tuseme kama ni imetimiza mwaka mmoja mpaka kufikia siku ya leo tarehe 4. Na hapa mbele yangu nipo na Anti Hidaya. Leo ana jambo lake, atatuambia ni jambo gani ambalo ameliandaa kwa siku ya leo, na kiufupi atajitambulisha yeye ni nani na siku ya leo ameiandaa vipi. Anti Hidaya, mambo vipi?
Poa tu, vipi?
Safi, hali yako?
Nashukuru, sijambo, sijui wewe mtangazaji.
Mimi nashukuru Mungu. Twende moja kwa moja. Leo ni tarehe 4 na katika maelezo yako kwamba ni kumbukumbu ya kimbunga Hidaya. Kwa nini umeichagua siku ya leo kuweza kuifanyia jambo kama hilo?
Asante sana mwandishi wa habari. Siku kama ya leo na tarehe kama ya leo, tuseme tarehe 4 mwezi wa 5 2025 imefanana sana na tarehe 4 mwezi wa 5 2024. Na ndio maana nimeamua kuiwekea maadhimisho kutokana na nilianza na usanii katika tarehe kama ya leo na mwezi kama wa leo. Nilikaa na kuazimia mwenyewe na kuangalia jinsi gani kimbunga cha Hidaya kilivyo katuasiri na kikanipa morali ya kuanza kutunga nyimbo na kuzirusha hewani, na nyimbo zangu zote zimekubalika zidi ya kimbunga cha Hidaya. Ndio maana nimeamua kuwekea maadhimisho tarehe kama ya leo na mwezi Mai kama wa leo. Kwa hiyo tena 2025 nasema yani imenifikia pazuri. Nashukuru nguvu ninazo na uwezo wa kuongea nao. Kwa hiyo tena na jambo langu kama hivi nataka niliongee mbele ya Tanzania mzima na nchi za nje wajue kusema azimio leo lishafika mwaka mmoja la usanii.
Kwa hiyo kwa maana kwamba siku ya leo ni tuseme kama ni unaadhimisha mwaka mmoja tokea umeanza shughuli zako za usanii wa kuimba.
Tarehe ya leo tarehe 4 mwezi wa 5 2025 nimeamua kuweka kumbukumbu ya mwaka mmoja wa kimbunga cha Hidaya. Wajua Tanzania au nchi za nje wajua kusema kimbunga cha Hidaya Tanzania kisiwa cha Mafia kilitokea mwaka gani na kilitokea tarehe ngapi. Sitaki wapate usumbufu wa wazi. Yaani nataka niwawekee idea.
Sawa, labda kwa mara ya kwanza kwa mtu ambaye anakutazama hivi sasa anataka kukufahamu wewe ni nani mpaka umeamua kufanya jambo hili.
Mie kwa jina la ukoo naitwa Aisha Mohamed Nalenda, lakini jina langu la usanii naitwa Anti Hidaya.
Sawa, Anti Hidaya, wewe ni mzaliwa wa wapi?
Anti Hidaya mie ni mzaliwa wa Mtwara, kijiji kimoja kinaitwa Malatu. Kwa hiyo tena watazamaji watakayeniona katika vyombo vya habari kupitia Malatu, Newala, Tandahimba, Masasi, yani hao wasishangae, mie nimezaliwa Malatu juu na nina usanii, na leo naazimisha tarehe 4 mwezi wa 5 2025 naazimisha siku yangu ya mwaka mmoja wa usanii ya kimbunga cha Hidaya.
Ni kipi labda ambacho wewe kimekusukuma kuingia katika hii tasnia ya sanaa ya uimbaji?
Katika tasnia ya sanaa ya uimbaji imenisukuma sana kutokana na morali zangu, yani nimezidi sana kuumiza kichwa kwa miaka mingi sana iliyopita. Yani kimbunga cha Hidaya imekuja tu imenistua, lakini mimi usanii nimeanza zamani kwa tu bado sijautoboa. Kwa hiyo tena nimeamua bora niweke wazi kabisa, yani kila mtu ajue kusema yule binti sasa hivi ni msanii. Yani wanihesabia mimi ni msanii, sitaki yani ile sitaki longolongo. Nipo kisanii zaidi.
Sawa, ikiwa kama ni leo unatimiza mwaka mmoja, mpaka sasa hivi umesha rekodi nyimbo ngapi ambazo umetoa?
Ya, nyimbo nilizo rekodi studio, kwa hiyo tena na nyimbo 3 nilizo rekodi na hizo ziko YouTube.
Sawa. Sasa tunaelekea katika tukio zima la kuadhimisha hiyo mwaka mmoja wa yani kuingia katika sanaa ya mziki. Ni aina gani ya mziki ambayo unaimba?
Ya, aina ya muziki inayoimba, labda tu nitoe Bible kidogo hapa ionyeshe kuwa tarehe 4 mwezi Mai 2025 nimeamua Hidaya wasanii kuwapa tano. Yani leo ndo nimeamua leo.
Hip hop.
Hip hop, yani hiyo hapo ndo nacheza nayo sana, singeli, sindimba, yani kila aina ya ngoma mimi hapa ninayo, mpaka msondo ngoma upo.
Na zote hizo zipo kwenye album.
Yani hizo zote zipo, yani akija mtu mkaguzi akiangalia na akizicheki, yani anasema yani upo vizuri, yani zipo sahihi kabisa. Na ngoma zangu 16 zipo sahihi kabisa. Sijapeleka studio hizo.
Yaani hizo 16 bado hujazirekodi.
Yani hizo sijazikodi bado, zipo hewani tu, bado sijazirekodi kabisa.
Kwa sasa hivi umesha rekodi ngapi
Sasa hivi nimerekodi nyimbo zangu 3, kwa hiyo tena za usahihi kabisa ndio hizo 3.
ambazo tayari zipo kwenye muziki?
Ehe, kuna moja ya singeli, hiyo hapo sijashuti. Kuna moja nimeimba hivi karibuni kipindi cha Mwenge, nayo ipo hewani, sijarekodi tu lakini ipo YouTube. Na kuna nyingine ya Kimbunga cha Hidaya chenyewe. Kwa hiyo tena ipo hewani na video yake ya Kimbunga cha Hidaya hiyo ipo YouTube.
Turudi nyuma kidogo kwenye swala la familia labda. Kama nilivyokuambia mwanzo, mtu ambaye hamfahamu Aunty Hidaya anamuona tu kwenye channel za YouTube, mitandaoni, Facebook, wapi. Wewe ni upo wewe mwenyewe ama una familia?
Mie sipo mwenyewe, mimi nina familia yangu, lakini kiusanii nasema niko mwenyewe, sina mume. Kiusanii sina mume. Bado mimi na familia yangu.
Kiusanii huna mume kwa maana ipi?
Nimesema kiusanii sina mume kwa sababu mume wangu kaikataa miziki, basi ndo maana nasema kiusanii sina mume, sababu mume wangu kanikataza nisingie kwenye miziki na nisiimbe. Kwa hiyo tena akasema nisiimbe kabisa na yeye hataki na hajarizia. Kwa hiyo tena mimi nimeamua tu kuimba kwa nguvu zangu mwenyewe, na ndo maana nasema sina mume.
Kwa hiyo kiusanii wewe uko single.
Yaani kiusanii mimi niko single. Kiusanii nipo yani nipo serious. Yani asiseme mtu kusema yule kiusanii ni mkee fulani, yani hiyo nalikataa mbele ya vyombo vya habari. Hiyo niko single kabisa kimiziki.
Ulisema ni mzaliwa wa Mtwara. Kipi ambacho kilikutoa labda Mtwara kuja huku Mafia?
Huku Mafia nimekuja tangu 2017. Baada ya kuja huku nilikuja kuolewa. Nimekaa mpaka sasa hivi nina miaka 20 hivi. Kwa hiyo tena hiki kipaji nimekipata ndani ya ndoa na hiki kipaji nimekipata ndani ya uwazifa wa mtu. Lakini kadri nilivyomshirikisha wewe mwenzangu anasema yani basi ukiona umepata mtu wa kukuwekezea mimi na wewe fantastic. Kwa hiyo tena changamoto yangu ndio hiyo. Na mimi siiti kama changamoto. Kimiziki kama itaonekana imepatikana mtu, yani hiyo mimi siiti kama changamoto kwangu. Madhali nishalitilia uzu bado kulingia katika ibada tu.
Labda tujikite sasa, turudi kwenye siku hii ya leo. Wewe umejipangaje kuhusiana na hii siku?
Siku ya leo nimewaita wasanii wenzangu wadogo hapa Mafia wawe pamoja na mie katika maadhimisho haya ya mwaka mmoja wa usanii au mwaka mmoja wa Kimbunga cha Hidaya. Kwa hiyo tena nimewaita wasanii wenzangu wafike hapa mbele ya Aunty Hidaya. Nataka na tukate keki. Tukishamaliza kukata keki, yani kila mtu atambulishe Vibe lake. Yaani hapa, yani huyo wasanii nimewaita kila mtu awe na vibe lake. Hapa mwendo hapa show show tu.
Yaani show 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 show.
Hapa hamna habari za saizi. Yaani hapa unaweka wimbo na unatoa wimbo. Ukikaa wimbo kiitwa wimbo. Yaani hapa mwendo wa vibe tu leo.
Yaani manake umewaalika wasanii wenzako kuja kujumuika na wewe kwenye hili swala ili kila mtu aonyeshe kipaji chake.
Ehe, yani hapa nimewaita wasanii wenzangu, kila mtu aonyeshe kipaji chake, na yupi anashika ngoma moja tu au kuna mwingine anashika ngoma tatu, kuna mwingine anashika ngoma zote. Leo ndo nitajua hapa wasanii wenzangu wako kivipi, sababu mimi mama yao niko kimiziki yote, Bongo Flava nipo, Sindimba nipo, Msondo Ngoma nipo, yani hapa singeli ndo usiseme, nina misingeli kama yote. Kwa hiyo tena mimi sichagui sekta. Sasa nataka niwasikize wasanii wenzangu wameingia kwenye sekta gani.
Wewe umejipanga?
Nimejipanga kwa hilo. Yaani kwa hilo usihofu kabisa mwandishi wa habari. Yaani usihofu kabisa. Yaani niko level.
Labda kwa wasanii ambao umewaalika pengine ni wasanii wa singeli tu au wasanii tofauti tofauti.
Nimewaalika wasanii wote wa Mafia wadogo. Sasa sielewi wao wamejiandaa vipi katika singeli tu. Nataka nijue leo vipaji vyao viko kwenye njia gani. Yaani leo nataka nijue kama kweli wazifa wasanii tupo kisiwani.
Tokea ulivyoanza fani hii ya mziki mpaka sasa hivi, maslahi ambayo umeyapata katika fani hii, labda umejenga, umenunua kiwanja, gari, pengine ni faida gani mpaka sasa hivi imekuingizia?
Faida mimi sina faida yoyote. Yaani najifurahisha tu kwa sasa hivi, najifurahisha tu. Yaani naonyesha tu kipaji changu. Wajua kusema kipaji kinaumiza sana kichwa. Na unavyokitoa nje ndio pale unapata nafuu wewe ya kichwa chako kuwa vizuri. Lakini ukikilimbikiza, kiukweli mwandishi, mimi sijapata bado mtu wa kusema eti ngoma zangu hazishiki au mimi mwenyewe nimepata faida. Sijapata faida yoyote mpaka leo hii. Sijapata faida, sijanunua kiwanja. Wanangu hata jinsi ya kuwasomesha nashindwa. Yaani hapa mimi naonyesha kipaji. Kama yupo atakaye kuwa levu na mimi basi namkaribisha, karibu.
Kwamba kwa maana hiyo mpaka sasa hivi hauna management yoyote ambayo inakusimamia.
Sina mtu yoyote anayenisimamia, sina mwongozi yoyote anayenisimamia. Kwa hiyo nipo tu, bado sijapata mtu maalum wa kunisimamia. Baada ya mimi na producer yangu na producer yangu na mimi basi.
Labda tumalizie, una kipi cha kuzungumzia labda kuhusiana na hii tasnia ya mziki tokea ulipoanzia mpaka hivi sasa, wasanii wenzako, media pia, una kipi cha kuzungumzia kwa ujumla kuhusiana na swala mzima la mziki?
Swala mzima la mziki kuhusiana na wasanii wenzangu, kwanza nishazungumzie kwanza wasanii wenzangu kabla mwenyewe sijajihusia kwanza. Kwanza nijitangaze mwenyewe usanii wangu jinsi nilivyobaibu nao mpaka kufikia hivi. Nasema yani tusitoke nyuma kiusanii, hata kama bado hatujawekwa kwenye fungu la uwazifa, lakini nasema tusishindwe kuonyesha vipaji vyetu. Vipaji tunavyo kisiwani, na wanamuziki tupo na wasanii tupo. Yaani tusikate tamaa kwa hilo. Hata kama bado hatujapata mtu maalum wa kutuongoza miziki yetu, lakini naambia wasanii wenzangu wasikate tamaa. Riziki siku yoyote. Mimi na nyimbo moja inaitwa Lishindikanalo Leo Kesho Linawezekana.
Umesema?
Lishindikanalo leo kesho linawezekana. Yaani hiyo ni singeli hiyo.
Hiyo ni singeli.
Hiyo ni singeli, ngoma yangu moja ya singeli inaitwa Lishindikanalo Leo Kesho Linawezekana. Kwa hiyo tena nawaambia wanamuziki wenzangu wasikate tamaa, lishindikanalo leo kesho linawezekana.
Labda unaweza kutuonyesha kidogo?
Ya, naweza nikatoa kidogo vibe kidogo.
Au siri ya kambi?
Hiyo hapo kidogo tunatoa tu kama chachu fulani. Yaani hiyo Lishindikanalo Leo nimeimba kuwa wanangu punguzeni kugombana. Sina nielewa. Lishindikanalo leo wanangu, lishindikanalo leo wanangu, kesho linawezekana. Wanangu hakuna kubwa kwa Mungu. Wanangu punguzeni kugombana, wanangu punguzeni kugombana, wanangu. Yaani wewe acha tu hapo basi, taniliza bwana. Anataka nifichue siri. Faida watu.
Hiyo inatosha, inatosha. Mpaka hapo inatosha, inatosha sana. Mali za ulisi?
Mali za ulisi zinazungumzia kuwa ushauri wangu ninawapeni kwa wenye wazazi walio hai, wakifariki mmoja wao Mali zenu zigawaneni, mali za ulisi wenzenu twatoa nalo, ni bora ninywe pombe nikeshe kwenye kigodoro.
Bwana, huyu ni Aunty Hidaya. Tunaelekea katika jambo letu leo tarehe 4 mwezi wa 5. Tusipoteze muda, moja kwa moja tuzame ndani.